Karibu, Your Excellency Governor.
Asante sana. Thank you very much. Basi, Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, all protocols observed. Wananchi watukufu wa Garissa, assalamu alaikum. Hamjambo nyote. Basi, kwa mafupi, mimi Your Excellency nataka kukushukuru sana. Hii ziara yako ya Northern Kenya ni ziara ya busara, ya manufaa kwetu sisi sote, ya kwamba watoto wafugaji sehemu yote ya Kenya sasa wako sawa na watoto wa Kenya wengine wote. Ni jambo ya maana ya kwamba watu wa Garissa, watu wa Mandera na sehemu hii yote ya Northern Kenya, passport sasa hakuna haja ya kwenda Nairobi, wanapata hapa. Maneno ya maana sana. Wananchi, hiyo ni kweli ama si kweli? Maneno ya maana ama si ya maana? Tunakushukuru sana Rais, kwa sababu ubaguzi ambao tulikuwa tukipitia, jambo la kihistoria umefanya, na tunakushukuru sana. Miradi ya maendeleo umetaja na umetenda mengi tayari na unaendelea kutenda. Haya yote tunaona, na umetusawasisha na wengine hata katika appointments katika serikali. Mimi kama chairman ya FCDC kaunti 10 ya sehemu kame, tumekubaliana na viongozi wetu wote hapo chini tunaweza pigania viti vyote kama mjumbe, seneta, governor, MCA na kila kitu, lakini huko juu ya rais, sisi tumesema kwa sauti moja tutaungana na wewe na tutakusaidia, tutakujenga 100 kwa 100. Watu wa Garissa mnakubali? Tuko pamoja? Hebu mnionyeshe kwa mikono, kwa mikono. Bas, hii team inaongozwa na rais wetu ni team ambayo inaweka Kenya pamoja. This is the team that unites the country. Ile team ingine ya yule mzee ameshindwa na kazi na bunge wamewamfukuza na wengine ambao hawawezi kazi, ni team ambao ina divide taifa letu, na tunasema hatuwezi kubali watu kama hao. Kwa hayo machache, mimi nawashukuru, asanteni sana, na rais tunakushukuru sana, asante sana, endelea na moyo huo huo. Thank you very much.
Asante sana, Governor Ali. Your Excellency, I will be very, very brief.